Sana Mheshimiwa Rais Samia, Rais wa awamu ya sita, kwa uamuzi wake mkubwa wa busara wa kuifanya na kuisukuma serikali yake ya awamu ya sita itambue mchango wa sekta binafsi kwenye kutekeleza majukumu. Na shughuli hii ni mfano mzuri kwamba serikali ya awamu ya sita inathamini, inaheshimu na kutambua, na tuko tayari kushirikiana na sekta binafsi. Sisi serikali tutakuwa wawezeshaji, lakini tunaamini mambo yataendeshwa na sekta binafsi. Na shirika la Posta mmetoa mfano mzuri sana. Toka nimekuwa waziri nimeshuhudia mashirikiano kama matatu makubwa nadhani. Ya kwanza ilikuwa na shirika la ndege, ya pili likawa na wenzetu wa Posta Oman, na leo TUTUME. Nadhani shirika la Posta mnafanya vizuri sana, hongereni. Kama ilivyoelezwa na Posta Master mkuu, ushirikiano huu ni wa manufaa kwa pande zote mbili, lakini kikubwa sana ni wa manufaa kwa wananchi. Kwa upande wa shirika la Posta Tanzania, ushirikiano huu utaongeza wigo wa utoaji huduma kwa jamii kutoka kwenye huduma za kiuchumi pekee hadi za kijamii pamoja na viwango vya ubora na utoaji huduma, yani quality of service standards. Vinasisitizwa na taasisi mbalimbali za kimataifa ambazo Tanzania ni mwanachama. Lakini pia ushirikiano huu unaenda kuongeza tija na hatimaye mapato ndani ya shirika na serikali kwa ujumla. Shirika la Posta Tanzania lina uzoefu mkubwa kama ambavyo imeelezwa hapa katika nyanja ya usafirishaji na hasa sasa ambapo lina vifaa vya kutosha. Serikali imewekeza kwenye shirika hili, kuna vifaa vya kutosha vya kusafirishia vikiwemo refrigerated trucks, magari na pikipiki kwa ajili ya usafirishaji wa bidhaa yakiwemo madawa pamoja na sampuli za damu za binadamu, wanyama na mimea kwa ajili ya vipimo kwenye maabara na mahospitalini, utafiti wa madawa pamoja na chanjo. Uwepo wa vitendea kazi hivyo umeimarisha zaidi utoaji wa huduma muhimu kwa jamii. Na bila shaka mnaofuatilia mambo katika nchi yetu, serikali tumewekeza sana kwenye sekta ya kilimo. Leo tunashuhudia hili ambalo linaenda kufanya mageuzi kwenye sekta ya afya. Lakini ni matumaini yangu kwamba Posta mtatumia fursa hii ya uwekezaji kwenye kilimo, tushuhudie mashirikiano ya nyinyi na sekta ya kilimo katika kusafirisha vitu mbalimbali ikiwemo mbegu na sampuli mbalimbali. Na kilimo wako tayari kutumia teknolojia katika kufanya mabadiliko mengi kwenye sekta ya kilimo. Niwapongeze tena shirika la Posta Tanzania na kampuni ya TUTUME kwa ubunifu huu wa kushirikiana na kuhakikisha kuwa wananchi wa Tanzania hawakosi huduma muhimu za afya. Lengo la serikali ya awamu ya sita kama nilivyosema, ya rais wetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kurahisisha upatikanaji wa huduma mbalimbali za kijamii kwa wananchi. Yapo maeneo mengi na jitihada mbalimbali ambazo serikali inafanya kuhakikisha wananchi wetu wanakuwa na maisha bora na uhakika. Eneo mojawapo muhimu ni upatikanaji wa huduma za afya kwa kupitia mashirika yake kama shirika la Posta na wadau mbalimbali kutoka sekta binafsi. Katika serikali inataka kuona kuwa yanakuwa na mchango wa kuhudumia jamii na kuwaletea maendeleo.